Biashara ya muziki sasa hivi imekuwa biashara ambayo inakuwa kwa kasi mno, na tukitofautisha na miaka ya nyuma ambayo wasanii wa zamani walikuwa wakifanya muziki wa Bongo Flava, lakini kwenye malipo kidogo ikawa kama changamoto, kwa sababu wasanii wa zamani walikuwa wakifanya muziki tu kwa kuuza mixtape, kwa kuuza album ya mtaani na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi kuna mtandao au mitandao mbalimbali au distributors ambao wanasimamia kazi zako na kuzisambaza kwenye digital platform mbalimbali. Kwa hiyo hii inapelekea wasanii wengi kutengeneza mtonyo mrefu sana, ukiachana na show ambazo wasanii wanaweza wakafanya, lakini kwenye upande wa digital platform kuna baadhi ya wasanii wanapiga mtonyo mrefu sana na kujipatia kipato kikubwa sana. Sasa hii imedhihirika kwa upande wa Nandy. Nandy ameinvest kwa Yammi ambaye ni msanii wake kwenye lebo yake ya muziki ambayo anaisimamia. Kwa hiyo mafanikio ya Nandy kwa kile ambacho amekiwekeza sasa hivi ameweza kuonekana. Tunaona namna ambavyo Yammi anafanya ngoma zake na namna ambavyo watu wanazipokea, kwa sababu ukimwangalia Yammi, yeye Nandy kuwekeza kwa Yammi hakukuhitaji nguvu nyingi sana, kwa sababu uimbaji na uandishi wa Yammi anadhihirika kabisa kwamba yuko tayari na uwezo mkubwa sana kwenye upande wa kuimba, lakini pia kwenye upande wa uandishi. Lakini pia hata ukiangalia kwenye muonekano wa Yammi kweli unasema yes, huyu ni msanii na huyu kweli ni star. Kwa hiyo ana ile muonekano fulani hivyo, ile star look. Lakini ukiangalia ngoma ambayo amefanya Yammi pamoja na Barnaba inafanya vizuri sana, unajua. Ni moja ngoma ambayo pia imempushi na kumpeleka sehemu fulani hivi. Sasa kupitia haya yote ambayo ameyafanya Yammi, kutokana na yote ambayo ameyafanya Yammi, bosi wake wa lebo ambayo anaisimamia, Nandy, ameonyesha kufurahishwa na kile ambacho anakifanya, lakini sio kufurahishwa tu, inaonekana pia kuna mapato ambayo yameingia kwenye lebo ya Nandy, na hii imepelekea Nandy kumzawadia gari msanii wake ambaye Yammi. Bwana Yammi amezawadiwa gari na Nandy ambayo kama unaiona hapo ni range fulani hivi kali kabisa ya Kinyamwezi. Ni kitu ambacho Yammi mwenyewe kutarajia, na ameongea na kusema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anawishi siku moja kwamba apate gari na nini na nini, lakini alikwambia katika vitu ambavyo alikuwa anatarajia pengine labda Nandy angemnunulia gari ambayo ya kawaida sana, lakini kumpatia zawadi ya gari ambayo Range, ukiangalia Range ni gari ya thamani sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho binafsi anamshukuru sana bosi wake kwa kitu ambacho amempatia, na ni kitu ambacho haamini, anasema mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho Nandy amemfanyia Yammi, na Yammi kikweli ukiangalia namna ambavyo anafanya kazi zake, anafanya muziki ambao watu wengi sana wanaupenda. Ukienda kwenye TikTok kule, kwenye Snapchat, lakini pia challenge nyingi sana ambazo zinafanywa kule TikTok, basi utakutana na nyimbo nyingi sana ambazo amefanya Yammi. Yammi ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande huu wa Bongo Flava, lakini kubwa zaidi Nandy ameweza kusema kwamba ameweza kukaa muda mrefu na Yammi kwenye lebo yake kwa sababu kwanza Yammi ni mtu ambaye ana nidhamu sana. Kwa hiyo Yammi ni mtu ambaye msikivu, ukimueleza kitu anakusikiliza. Lakini kuhusu kuongeza msanii mwingine kwenye lebo yake, Nandy anasema kwa sasa hivi hajawaza au kufikiria hilo, lakini sasa hivi anaona yake nguvu kubwa sana kwa Yammi ili aweze kutimiza ndoto zake.